Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Tofauti ni kuwa ziko baadhi ya nafsi ambazo zikitoka katika dunia hii na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi watu walioko duniani huwa wakifurahika na wakiona ya kwamba wameweza kupumzika na kero la nafsi kama hizo. Labda nafsi kama hizo katika dunia hii, labda zilikuwa ni majambazi, labda zilikuwa zikitia fitna katika dunia hii na zikifanya mambo ambayo kwamba ya kudhuru watu, basi bila shaka watu wanapozikosa nafsi kama hizo huwa ni wenye kufurahika na huwa ni wenye kupumzika. Lakini ziko baadhi ya nafsi ambazo zikikosekana au zikisafiri kwenda mbele za haki, basi watu huhuzunika, watu huwa na dhiki, kwa vile kuwa nafsi kama hizo zilikuwa katika dunia hii zikipenda kheri, zilikuwa katika dunia hii zikiwafurahisha watu na zikiwaunganisha watu na zikifanya mambo ya kheri, mambo ya kuwanufaisha watu, kama hii nafsi ambayo tumeweza kuikosa leo. Abdul Malik ni ndugu yetu ambaye alikuwa ni mpenda kheri, ni ndugu yetu ambaye katika Malindi hii alikuwa ni mwenye kunufaisha watu, si tu watu wa Malindi bali watu wa dunia nzima walikuwa wakifika kwake yeye au wakifunga safari wakija kwake yeye, na wakija wakinufaika na manufaa mbalimbali, si manufaa tu ya matibabu, si manufaa tu ya kusomewa ruqya, si manufaa tu ya kusomewa dua. Yani alikuwa akiwaandalia wale wagonjwa ambao wamekuja katika eneo hili la Malindi na wakawa wanataka matibabu, lakini pia hawana pesa za kuweza kutia riziki katika mdomo wao au kupangisha nyumba au chumba ili waweze kukaa katika mji kama huu ili waweze kufanya matibabu. Basi ndugu yetu kama huyu ilikuwa akichukua jukumu si tu kumpa dawa yule mgonjwa, bali hata kumpa mahali pa kulala na chakula, mbali ya kuwa dawa zake au matibabu yake yalikuwa ni bure. Ndugu zangu watazamaji, sisi kuyazungumza haya kwa ndugu yetu kama huyu, moja katika malengo ni tuwe wenye kutukua ibra kwa huyu ndugu yetu, ili na sisi tuweze kujifunza kutoka kwake yeye. Tumehuzunika sana kumkosa ndugu yetu kama huyu, kwa sababu ni pengo kubwa tumeikosa katika yani jamii yetu. Ni jambo zito hilo, umpe mtu matibabu na chakula na mahali pa kulala, na hili nimelishuhudia mimi, manake mimi nishawahi kuja na mgonjwa wangu kwake yeye, ingawa mimi nilikuwa mahali pa kulala alhamdulillah niko nao, lakini nilikuta kuna baadhi ya mandugu zangu kutoka Mombasa ambao walikuwa hawana mahali pa kuweza kwenda kuweka kichwa. Yeye akaweza kuchukua jukumu la kuwasimamia kila kitu pale nyumbani kwake kwa muda wa miezi 3. Ni nani kati yangu mimi na wewe ambaye tunaweza kufanya mambo kama hayo? Kwa hivyo ni sisi tujitahidi tuwe wenye kusoma kwa ndugu yetu kama huyu, awe ni mwenye kuwa ni kiigizo kwetu sisi.
Waislamu wenzangu, ninaomba kama nilivyosikia mwenzangu hapa, simjui wala hanijui, nimesikia tu akitoa ushuhuda, na mimi ni mmoja wa wale ambao walifaidika katika msaada wa marehemu Abdul Malik. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi kwenye wema, maana mimi nilipata msaada mkubwa sana kwa muda wa wiki 3. Abdul Malik alinikaribisha kwake. Nilikuja na mtoto wangu akiwa hali mbaya, akiwa nimezunguka kila mahali kwa kila walimu, nimezunguka mpaka nimekata tamaa, lakini nilipofika kwa Abdul Malik aliniambia ikiwa ni ya Mungu, Mwenyezi Mungu atasaidia mwanao atapona. Akamchukua mwanangu akaniambia, una mtu hapa Malindi? Nikamwambia sina mtu ninayemfahamu hapa Malindi. Aliniambia umefika. Nililala, nilikunywa na nikapata tiba zaidi ya wiki 3 nikiwa kwake, na nilitoka na mwanangu akiwa mzima. Hamna dawa nyeusi hata moja alinipatia, ili ni tiba ya Qurani ambayo Mwenyezi Mungu alituachia. Kwa hivyo ndugu zangu, anavyosema huyu ndugu yetu, ninaomba kama Waislamu, hebu tuigeni na sisi huu mfano wa Abdul Malik kwa misaada tuweze kusaidiana kulingana sisi binadamu tumeletwa tuweze kufaana na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema. Mimi ni shahidi wa moja wale wamefaidika kutokana na msaada ama kutokana na mkono wa Abdul Malik, Nashukuru sana kumpata ndugu yangu hapa akitoa huu ushuhuda. Leo hii nimekuja kutoka Watamu kwa sababu nimekuja kutoa shukrani zangu kwa yale aliyonifanyia. Nashukuru sana kwa kusema haya. Shukran sana.
Ndugu zangu watazamaji, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuja kutukua ushuhuda wa watu, na lau kama ni kufuata hawa munaona hapa ili tuweze kutukua ushuhuda, basi ni mmoja baada ya mwingine, utakuta kila mmoja hapa, wengi wao wameweza kufaidika na msaada wa Abdul Malik, misaada ya kiaina yote kama alivyoeleza ndugu yangu, isipokuwa tu nimekuja kwa sababu ya mazishi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.